Nikichaguliwa sawa, nisipochaguliwa sawa.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Jana Raila Amolo Odinga alikuwa kule Bomas of Kenya katika mkutano wa maombi ya kuweza kuombewa ya mwisho kuweza kuania kiti cha AU chairmanship ambacho uchaguzi utafanyika hii weekend. Lakini nataka kusema kabisa haukuwa mkutano wa maombi, ulikuwa tu mkutano wa ODM. Point number one. Why Raila Amolo Odinga aseme ya kwamba akienda kushinda ni sawa, akishindwa ni sawa? Yaani ni sawa kabisa unapeleka mtu kanisani kuombewa, lakini anaambia pasta, mkiniombea nipone ni sawa, nikikufa ni sawa. Ama tu mzazi anauza ng'ombe apeleke mtoto shule, yani anauza ng'ombe apeleke ng'ombe ingine shule, ambayo inasema ya kwamba nikishinda mtihani ni sawa, nikipita ni sawa, nikianguka ni sawa. There is no hope with Raila Amolo Odinga. Je, kuna kitu ambayo ana sense? Lakini all in all kuna advantage kubwa sana ya Raila Amolo Odinga hata kuanguka kile kiti. Kuna kitu anajua, anacheza kadi mbili. Nataka usikize hii video.
Tukishinda tumefaulu, tukishindwa tumefaulu. Sawa sawa.
Yaani amerudia the same sentence in different version. Tukishinda ni sawa, tukishindwa ni sawa, nikichaguliwa ni sawa, nisipochaguliwa ni sawa. Raila Amolo Odinga hana hope ya kule AU, anajua kimeumana, lakini kadi yake ya pili hata hiyo ndio moto kuliko hiyo ya kuwa chairmanship wa kule AU. Anajua ya kwamba 2027 ako na chance kubwa sana ya kuwa president. Usisahau koti hivi majuzi imeamua ya kwamba majority leader ni kutoka muungano wa chama cha Azimio, pale ambapo yeye ndiye alikuwa kinara, na mlisikia Kalonzo Musyoka akisema ya kwamba atasaidiana ama watakaa chini yeye Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga kuweza kupanga kuhusu ni jinsi gani wataweza kuendelesha Azimio. Wanajua ya kwamba hii ni chance ya kunyang'anya William Samoei Ruto kura, yani si kura, yani kumnyang'anya uongozi. Hii sasa ni time yao kubwa sana. Impeachment inaweza fanyika anytime ya President William Samoei Ruto. Ujue sasa hawana majority pale bungeni, though hiyo hata wakichukua ikuwe iko side ya Azimio haitamsaidia pia kuweza kuimpeach ule rais. Lazima waweze kung'ang'ana wapate speaker. So kuna mabadiliko mengi sana baada ya hii Saturday, mambo ndio itatupatia mwelekeo. I'm very sure Raila Amolo Odinga in case kama ataanguka, akienda apite, pia mimi nitasema ni sawa, lakini akianguka mambo yataivana Kenya, mambo siasa zitakuwa ni zile sasa zimewaka kuwaka. Na msiweze kusahau ya kwamba president wetu William Samoei Ruto kwa hivi sasa anaomba, anajaribu kabisa kuomba. Tumeona wiki kadhaa akiwa kanisani kuombea Raila Amolo Odinga kuweza kupita na kuweza kuenda akiendanga, kwa sababu hii ni agreement. Mudavadi alijaribu kutetea kusema ya kwamba hakuna maktaba yoyote kati yake na Raila Amolo Odinga ama kati ya Kenya Kwanza na Raila Amolo Odinga. Kuna condition ya kwamba lazima ashinde, kwa sababu wanajua ya kwamba akirudi kimeumana. Huyu jamaa akirudi ata demand more. Kuna video niliwafanyia nikawaambia atakuja na mfumo either ni 50-50 ya government sharing, hapa haitakuwa ni nusu. Jamaa walinyang'anywa mpaka majority leader. Yaani Azimio la Umoja, tamaa yao hii ya kushikana na kuendelea imewacost pia zaidi. Wangeongojea kidogo mpaka wakati huu wakiwa pamoja, hebu imagine, so wangeoccupy 100%. Umeona Kalonzo Musyoka akisema ya kwamba Tuesday wakirudi pale bungeni waende wa occupy zile viti. So hii si mchezo, walikuwa na chance mzuri sana ya kufika pale kukalia kiti by force, so ingekuwa ni vurugu ingine kubwa sana, lakini kwa hivi sasa hatutaiona. Wataongojea huyu jamaa huyu sasa ndio ataamua jinsi ambavyo Kenya itaendelea. Kama tutazidi kunyanyaswa na William Samoei Ruto, itadepend na baba, and that's why politics zake na Criticize kabisa, anaenda AU kwa damu ya Gen Z ambao waliweza kukufa kwa sababu ya tamaa zake ye mwenyewe, si kwa sababu ya kwamba alikuwa na nafasi nzuri sana ya kufika kule AU. Hiyo bado ni kazi, inakuja na kitita chake, inakuja na security zake, inakuja na mambo zake kama kando. President wa Afrika anakula vizuri, atakuwa anazungumza na continent presidents wengine. Hebu imagine kurepresent Afrika nzima.
Karibu sana mama. Karibu sana gavana. Wapi, wapi? Wapi, wapi? Wapi? Peperusha. Wapi? Karibu sana Mama Ida Odinga. Kumbuka pia yeye ni mmoja wa Canon. Her Excellency Gladys Wanga. Gavana Arthur Joho. Wekelea.
Jambo la mwisho kabisa, kama pia ni maombi, mbona hapa hivi uwanja mzima ulikuwa tu ni orange, eh? So hapa story ni ODM, hapa haikuwa mambo na national party, hapa kukuwa na ile ati ni Kenya inaombea Raila Amolo Odinga. Hapa ilikuwa ni kapati ka ODM, so ilikuwa ni mambo zao chini ya maji. Kuna video ambayo next nitaenda kuiweka jinsi ambavyo Raila Amolo Odinga aliweza kuelekeza baraka zake nyingi sana kwa Sakaja. Hiyo ndio naenda kuzungumzia kwa video next. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Kwa hiyo mimi nimetoka, nimeongea na viongozi wote wa bara la Afrika. Wakikubali, nitakuwa mwenyekiti wa chama cha Baraza Kuu la African Union. So wakakubali, kura itapigwa Jumamosi hii ambayo inakuja, sio? Mimi naenda, si mimi naenda. Nikichaguliwa sawa, nisipochaguliwa sawa, sivyo? Si mimi niko na nyumbani kwetu. Kwa hivyo mimi natoa shukrani sana kwenu kwa kuniombea mimi. Mimi nitasimama imara. Nikienda katika bara la Afrika nitafanya mambo laini sawa sawa vile nyinyi mnajua tabia yangu. Tunajaribu kutatua shida ya bara ya Afrika, mambo ya elimu, mambo ya matibabu, mambo ya miundo msingi, mambo ya viwanda, mambo ya usafirishaji ya bidhaa na ya biashara, yote tutaimarisha na mtaona yale ambayo sisi tutafanya. Tutafanya pamoja na viongozi wote wa bara la Afrika. Kwa mimi natoa shukrani sana kwenu. Leo sitaki kusema mambo mengi zaidi, manake leo nyinyi mnaombea mimi, si mnaombea mimi, sio? Naenda kwenye kinyang'anyiro, sio? Sivyo? Mimi nina hakika tutakienda pale kwa kiongozi ya Mwenyezi Mungu tutafaulu. Tukishinda tumefaulu, tukishindwa tumefaulu. Sawa sawa.
Tumekubaliana ya kwamba tunaongeza pesa bilioni 4 ingine ya sasa tumeweka pesa ya